Today niko very excited na hichi kitu ambacho nitakuja kuwaonesha ama kukifanyia review. Stay tuned with me. Hey, it's Mudi here from DaisyTheTech na karibu tena katika YouTube channel yetu. Before sijaendelea chochote, kama huja subscribe tafadhali naomba usubscribe, ushare na kulike video zetu zote za nyuma tulizozifanyia review. Na kama pia wewe ni mtazamaji ambaye tayari ushafanya subscription pamoja na vitu vingine, tafadhali endelea kuwa nasi, mambo mazuri mengi yanakuja. Leo tupo na kitu kipya kutokea kampuni ya simu ya Infinix ambayo imetuletea simu mpya ya aina ya Infinix Zero Ultra ambayo imekuwa announced katika usiku wa tarehe 5 mwezi wa 10 2022. Moja hiki kitu ama hii simu ina vitu vingi sana amazing ambapo kwa upande wangu imenishawishi kuja kuifanyia review na kuonesha some impressions ama mawazo kutoka kwangu mimi. This time around Infinix wametuletea hii simu ya Zero Ultra ikiwa kwenye rangi mbili tu, ambao moja ni rangi ya silver na nyingine rangi nyeusi. Hii rangi ya silver unaweza kaita silver, lakini sometimes unaweza kaita rangi nyeupe. Na design yao nyingine ambayo imekuwa more impressed this time around kwamba kutokuwa na batani nyingi katika hii simu na vile vile kuwa na mfuniko wa glasi kwa upande wake wa nyuma na huku mbele ikiwa na material tu pekee yake ya glasi ama ya cha display. Another things ambacho nimekuwa very impressed this time katika upande wake wa designing ni kwa upande wa kutokuwa na 3.5 mm headphone jack. Hicho ni kitu ambacho nimekiona this time wamekuwa ama kumaanisha the future is now. Vile vile wamefanya kitu kingine ambacho na naweza nikasema kwamba kimekuwa more impressed endapo simu ukiona ikiwa dukani ama ukiwa umeiona mtu ameishika, ni kuja na designing ya display ambayo iko katika mtindo wa curve, ambapo ina consist engo 71 chenye mtindo wa waterfalls, means kwamba kiko katika mtindo wa 3D curve. Vile vile kiwa kina consist 6.8 inchi ambacho kiko ni full HD na teknolojia ya AMOLED kama design ya kioo chake. More impressed katika hii simu ya Infinix Zero Ultra ni kwenye upande wake wa designing ya kioo. This time wametuletea kioo chenye edge ama curve shape ambacho kwa kiasi kikubwa unaweza ukasema kwamba sio teknolojia mpya kwenye upande wa designing, ambayo tushashuhudia kampuni nyingi za simu wametoa simu zenye mtindo wa kioo cha design hii, mfano Samsung, Huawei, na sasa hivi this time around tunaweza tukasema kwamba Infinix pia wametuletea designing ya kioo kilichokuwa kwenye mtindo wa edge ambacho kina consist refresh rate ya 120 ambacho kiko full HD na chenye teknolojia ya AMOLED, vile vile kiwa kina consist resolution ya 1080. Kubwa zaidi ni katika kioo hiki Infinix Zero Ultra imekuwa kiko very brightness ukicompare na vioo vyake vingine vilivyopita. Utakuja kuona mwenyewe kwamba kinakuonesha full details hata kipindi ukiwa una stream video ama ukiwa una play games mbalimbali, kwamba chenyewe kitakupa more brightness pasipokuwa kupoteza details ya aina chochote ile object ama kitu ambacho unakitazama. Kubwa zaidi na la mwisho katika upande wa display, this time Infinix wametuletea ama wamefanya embedded ya kitu kinachoitwa in display security fingerprint. That means no time sasa hivi kuwa na button ambayo ya fingerprint, moja kwa moja utaweza kuunlock na kulock simu yako kupitia fingerprint katika kioo chako cha hii Infinix Zero Ultra. Nimekuwa nimejiuliza maswali mengi sana kipindi naitumia hii simu ya Infinix Zero Ultra, especially katika upande wa performance. This time around Infinix wametuletea simu ambayo ina chipset ya MTK Dimensity 920 6 nanometer. Hii ni moja ya chipset ama powerful chipset kutokea MTK ambayo moja kwa moja tunajua kwamba ina support 5G network signal. This time around Infinix Zero Ultra wametuletea kamera za aina mbili, ambapo upande wake wa mbele wa selfie ambao ipo kwenye shape ya punch hole in display camera ambayo ina consist 32 megapixels ikiwa sambamba na main camera ambayo ina consist 200 megapixels ikiwa sambamba na 13 megapixels kama ultra wide, na nyingine kamera yake ya tatu ambayo ni depth lens ikiwa na megapixels 2. Hebu tu discuss kuhusu hii kamera kubwa ambayo nahisi ndo key sales ya hii Infinix Zero Ultra ambayo yenyewe imeconsist megapixels 200. Wenyewe wamesema kwamba imekuwa integrated this time na optical image stabilization ama OIS pamoja na kitu kinachoitwa CMOS ambacho hicho ni kifaa cha watu wa photographer, nafikiri watakuwa wanakijua ni kitu gani. So this time Infinix wametuletea simu ambayo kwa sasa naweza nikasema inaongoza kuwa na megapixels kubwa katika upande wa smartphone kwa duniani. Je, sijajua kwamba je ni kweli inakizi na inatoa image effective kama ilivyo na sifa yake megapixels.
I don't know, maybe mpaka tutakapo try ama kujaribu upande wa kamera. But nakushauri kwa some testing zangu nilizofanya kwenye upande wa kamera, especially katika upande wa kamera ya main ambayo ina megapixels 200, kama unahitaji upate clearance photo ambayo ina full details na kukupa full details ya object unayochukua, tumia option ambayo ina support peke yake megapixels 200. Kitu kingine nilichovutiwa katika upande wa kamera wa Infinix Zero Ultra ni some options ama features ambazo wameziongoza this time. Feature ya kwanza ikiwa ni dual video. Hii dual video ama naweza nikasema kwamba ni video ama feature ambayo inakupa wewe fursa uweze kuchukua matukio kwa kutumia kamera mbili, I mean kamera ya selfie pamoja na kamera ya mbele at the same time. So utakuwa na missed any activities ambazo utakuwa unazifanya around una record video. Feature ya pili ambayo nimekuwa nao more impressed ni Sky Shops, kwamba hii Sky Shops inaweza ikakupa wewe na fursa ya kuweza kubadilisha endapo umepiga picha mchana uka add some effect katika ile picha kwenye upande wa sky, aidha ukageuza kuwa usiku kuwa mchana, ama uka add some animations kama za jua ama za mbalamwezi. But I feel disappointment katika upande wa kamera, especially katika hii kamera ya pili ambayo ina consist megapixels 13 ama ultra wide. Why nimekuwa disappointment? Kwa sababu this time around nikicompare na Zero series iliyotoka mwaka jana ya Zero X, yenyewe ilikuwa na uwezo wa kuzoom mpaka 60 times telephoto. But this time around katika hii Zero Ultra ya Infinix yenyewe inaishia to 10 times zooming bila kutokuwepo na telephoto ya aina yoyote. So nimekuwa ni disappointed, means kwamba itakuwa inakunyima wewe fursa ya kuweza kuzoom kitu kwa ukaribu zaidi katika upande wa ultra wide camera. Nimejaribu pia kufanyia testing ama kusema kwamba tulielezee upande wa battery wa hii Infinix Zero Ultra. Inakuwa ni smartphone ya kwanza ama ya pili sikosei, ambayo ina support charge system ya mpaka 180 watts ukicompare na simu yao ya nyuma iliyopita hapa ya karibuni ya Note 12 VIP ambayo yenyewe ilikuwa na support mpaka 120 watts. So that means this time Infinix wametuletea hii simu yenye kusupport ama kupokea charge mpaka ya 180 watts. Means itakuchukua dakika 12 tu kutoka kwenye asilimia 0 mpaka asilimia 100. I mean kwamba itakuwa iko charged complete. Vile vile ina betri yenye capacity ya 450 mAh ambayo ni built-in. Unaweza ukajiuliza kwamba how come kwamba inapokea 180 watts ndani ya dakika 12. Vipi kuhusu temperature? Vipi kuhusu usalama wake? According to the Infinix wenyewe wamesema kwamba ama wametuahidi kwenye details zao kwamba kwa upande wao wa nyuma kuna plate za layer 11 ambazo wameziintegrate kwenye upande wa betri. That means itakuwa inazuia betri kupata moto kipindi ukiwa unaichaji na hata vile ukiwa kwenye heavy activities ama heavy duties ya hii device. Na vile vile kwa upande wa mbele, kwa maelezo yao wamesema kwamba wameintegrate four layers ama layer nne za graphics ambayo tunajua ni aina ya madini ambayo yana regulate temperature katika kifaa cha simu. Vile vile means kwamba itasaidia this time hata ukiwa upo kwenye heavy duties, ukiwa unaichezea simu yako ama unaifanyia activities zaidi ya lisali moja, hii simu itakuwa kwenye mazingira ya joto wala kwenye kushika joto kipindi ukiwa unaichaji. Also this time around unaona wameadd some addition features ambazo zitakupa wewe mtumiaji uwe more impressed kwenye kuitumia hii simu yako ya Infinix Zero Ultra. Feature ya kwanza ama wameadd some applications ambayo najua si ngeni sana kwenu nyie, ambayo inatambulika kama Forax. Hii ni zaidi ya Google Assistant, means kwamba inaweza ikaoperate ama ukaipa command simu yako hata kama ukiwa huna data katika simu yako. Vile vile wameadd some application kama hii ya My Health ambayo yenyewe inakupa fursa wewe kuweza kutrack afya yako kipindi ukiwa unafanya mazoezi, maybe ukajua number of calories ambazo unaweza kuziburn, vile vile kutrack heart rate yako na vile vile hata kutrack temperature yako katika simu yako. Kuna mambo mengi mazuri katika hii simu ya Infinix Zero Ultra, especially katika upande wa designing, upande wa kioo na upande hata wa kuwa na fast charge, vitu kama hivyo, ila kuna some minors ambazo naona zimekuwa disappointed kwa upande wangu, especially kwa upande wa kamera. Kuona kwamba hii simu this time haiconsist ultra, no, I mean haiconsist telephoto lenses camera ukicompare na mbadala wake ambaye alikuwa ni Infinix Zero X. Vile vile katika upande wa kamera, especially katika ultra wide camera, Zooming time yake imekuwa ni very disappointed kwangu mimi kwamba sitoweza kukivuta kitu kwa ukaribu zaidi. 10 times is very small zooming katika upande wa kamera, especially katika ultra wide lens ukicompare na mbadala wake ambaye alikuwa anafanya zooming time mpaka 60 telephoto lenses. So this is very disappointed kwa upande wangu, but for real, for real hii simu iko very good katika upande wa performance, vile vile upande wake wa touching ambapo iko very accurate since ina consist 360 highs accurate katika touching. Wale watu wanaocheza gaming mara nyingi sana watakuwa wanaweza kuenjoy, especially wanaopendelea zile war games kama PUBG na zingine. Katika upande wa kuzoom ama wa kulenga kwenye target, hii simu itakuwa more impressed kwa upande wenu kwa sababu iko very accurate katika upande wa touching. This time Infinix Zero Ultra wametuletea hii simu ikiwa kwenye uwezo wa size yake moja tu, ambao kama 256 GB kama internal memory pamoja na GB 8 kama RAM, ambao unaweza ukaifanyia extended mpaka GB 13 kwa process ya memory fusions. This time inakuja na Android 12 pamoja na XOS version 12. Vile vile kitu cha msingi walichokifanya Infinix this time katika hii Zero Ultra ni kuweka chipset ya aina ya MTK Dimensity 920 ikiwa sambamba na game processor ya G68 ikiambatana pamoja na CPU ya aina ya octa-core. Kupitia Dimensity 920 kama chipset yake pamoja na game performance ya G68 inaifanya kuwa device ya kwanza kuwa kwenye speed na reliable katika upande wa performance, especially kwenye kipindi cha kustream ama kucheza game. Means kwamba this time around no delay, no stuck katika hii devices. Dimensity 920 chipset hii ambayo imekuwa kwenye Infinix Zero Ultra inasaidia ama inaiwezesha hii simu kuwa more boosted katika upande wa performance, vile vile upande wa power saving na hata vile kuifanya hii device kuweza kujishusha ama kuwa specific katika upande wa mtumiaji anavyokuwa anaitumia device katika mambo ya refresh rate. Means kwamba ukiwa hamna uhitaji wa kuweza kutumia refresh rate mpaka 120, yenyewe automatically itajishusha mpaka refresh rate ya 90 na kuifanya hii device kuwa more applicable pamoja na kufanya process nzima za power saving. All in all, kwa leo ndo tumeishia hapa kuifanyia review, na hayo ni baadhi ya impression ama thought yangu mimi kwa kipindi nilichoitumia hii Infinix Zero Ultra. Nimeanza kuitumia hata before haijakuwa official launched na nimejionea mambo mengi. Ni kind of device ambao ina deserve kuwa flagship kwa upande wa Infinix na kuwa best competitors flagship katika upande wa soko la smartphone. See you until you see me. Vile vile usisahau kusubscribe, kushare na kuleave comment katika upande wa comment section, mawazo, ushauri na vitu vingine kama hivyo. Endelea kuenjoy video zetu zinazokuja na zile pia zilizopita. Stay tuned for more video and for more.